Waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu, sehemu ya mwisho ambayo nawaombeni muifanye, jukumu la mwisho ambalo nawaombeni mlifanye kwa siku ya leo, halafu tutaagana turudi makwetu, ni hili ambalo nahitaji kulielezea kidogo. Kwa katiba yetu ya chama, mwenyekiti ana mamlaka ya kuteua wajumbe wasiozidi 6 wa kamati kuu ya chama. Masharti yaliyowekwa kwenye mamlaka ya mwenyekiti ni kwamba katika wateule hao 6 wasiozidi 6, lazima mmoja awe mwanasheria mkuu wa chama. Hilo sharti la kwanza. Pili, lazima wawili wawe akina mama. Tatu, lazima mmoja awe anatokea Zanzibar. Wote hao wanatakiwa wathibitishwe na baraza kuu hili. Sasa ndugu zangu ambao mmekuwa kwenye kamati kuu yetu kwa miaka 5 iliyopita, mtafahamu, mtakumbuka kwamba katika kipindi chote cha miaka 5 ni mjumbe wa kamati kuu mmoja tu ndiye aliyeteuliwa na mwenyekiti wa chama kwa kutumia mamlaka yake hayo. Mmoja tu, Mheshimiwa John Heche. Na hiyo imekuwa inaleta maswali, kwa nini mamlaka hayo hayatumiki? Kuna sababu gani ya kuwa na mamlaka ambayo hayatumiki? Mimi nafikiri walioandika katiba na kuweka utaratibu huo hawakukosea. Na kwa sababu hawakukosea, siku ya leo naomba niwaleteeni mapendekezo ya wanachama wetu wafuatao ambao naomba muwathibitishe kuwa wajumbe wa kamati kuu ya chama chetu, ili kamati kuu yetu iwe na wajumbe wote waliotajwa kwenye katiba yetu. Nimesema tunaenda na nini? Na katiba, au sio? Kwa hiyo naomba nitamke, niwapeni majina ya wale ambao nawapendekeza kwenu kuwa wajumbe wa kamati kuu ya chama chetu. Mjumbe wa kwanza mnayemfahamu vizuri sana na kijana mwingine wa chama, sijui kama bado ni kijana au ni baba, lakini mnamfahamu vizuri sana, na aliyekuwa analinda kura zangu leo, Mheshimiwa Godbless Lema. Njoo bwana. Naomba usimame hapo mbele bwana. Wewe Mkanada wewe. Simama kwenye nani duara hapo. Naomba nimlete huyu ametoa udhuru, lakini kuna mtamfahamu. Mjumbe wa pili ninayependekeza ateuliwe leo ni Dr. Rugemeleza Albert Nshala, ambaye napendekeza awe ndiye mwanasheria mkuu wa chama chetu endapo baraza kuu hili litaridhia. Sasa wengi mtakuwa hamumfahamu Dr. Nshala. Mimi nimemfahamu kwa miaka takriban 33. Nimetoka naye tangu chuoni. Nimefanya naye kazi tulivyokuwa wanaharakati wa kutetea haki za binadamu miaka ya 90. Ni msomi, ni PhD Harvard University. Ni mmoja wa wasomi wakubwa kabisa wa sheria katika nchi yetu, na specialty yake ni masuala ya rasilimali asili, madini na vitu kama hivyo. PhD yake ya Harvard ilihusu hizi taratibu za unyonyaji wa madini wa Tanzania. Kwa Dr. Rugemeleza Nshala amewahi pia kuwa rais wa chama cha mawakili wa Tanganyika. Kwa ni mtu ambaye anakuja yuko loaded kweli kweli. Huyo ni mteule wangu wa pili. Watatu ni kijana wetu mwingine wa chama, kijana wa chama kabisa, na mojawapo wa vijana jasiri kabisa wa chama hiki, na kwa sababu ya ujasiri wake amepitishwa kwenye mitihani mingi sana. Amepitishwa kwenye mitihani ambayo mwanzoni nilisema tunahitaji tuponyane. Naomba nimlete kwenu Bi Rose Mayemba. Ndugu zangu, kumzungumzia Rose Mayemba katika nchi yote hii, katika nchi yetu yote hii, ni mkoa mmoja tu ambao imeshindikana apparently kuchagua mwenyekiti wa chama. Mara mbili au tatu chaguzi zimevurugwa na wahuni tu mbele ya naibu katibu mkuu wa chama. Kwa mkoa wa Njombe ambao Rose Mayemba amekuwa mwenyekiti wake kwa miaka 5, mpaka leo hauna mwenyekiti wa chama. Ni mambo ambayo nimesema tunahitaji tuhakikisha yatokei tena kwa sababu hayako sawa sawa. Sasa fikirieni, huyo ni mwanamke wa aina gani huyo ambaye watu wana gang up kuhakikisha uchaguzi haufanyiki ili asije akawa mwenyekiti? Ni jasiri wa aina gani? Hatuhitaji majasiri wa aina hii katika haya mapambano yaliyoko mbele yetu. Hatuyahitaji. Ndio maana nimempendekeza Rose Mayemba kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu. Mgombea wa nne, mteule wa nne, wa nne, wa tano, wa nne, na yeye sasa ni sio binti wa Chadema, itakuwa sio sawa sawa, ni dada yetu katika chama, au sio? Dada katika chama, mwanachama wetu, mtumishi mzuri kabisa wa chama. Naomba nimlete kwenu Bi Salima Musa Kasanzu.
Asante Salima, karibu. Sasa wiki iliyopita tulipokuwa tunasaili wajumbe wa wagombea wa BAWACHA kwenye kamati kuu, tumesaili wote, halafu sijui alikuwa Mheshimiwa Grace Kiwelu. Mheshimiwa Grace Kiwelu yuko hapa? Damu kubwa yuko hapa? Au Mama Kiwanga? Mama Kiwanga yuko hapa? Ehe, ilikuwa Mama Kiwanga na Dada Grace. Wakasema nyie watu, mbona hamjamuita Salma Kasanzu? Ilikuwa patashika. Ilikuwa patashika. Fomu ya Salma Kasanzu imepotea. Imepotea. Jina lipo kwenye orodha, fomu haipo. Ikabidi tufanye manuva ambayo sitayasema hapa ili tuweze kumsaili. Sasa inakuwaje fomu inapotea ya mgombea? Inakuwaje? Sasa nafikiri Da Salma vile vile ni katibu wa BAWACHA wa mkoa wa Mwanza kwa sasa, na amekitumikia chama kwa nafasi mbalimbali mkoa wa Mwanza tangu mwaka 2015. Na mimi nafikiri anafaa kuwa sehemu ya kamati kuu ya chama chetu. Na nitawaombeni waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu mumthibitishe Salma kuwa sehemu ya kamati kuu ya chama chetu. Mteule wangu wa mwisho anatoka Zanzibar, ni mzee wa chama, mnamfahamu vizuri sana. Asubuhi mlikuwa mnahangaika kuhesabu kura zake. Nimemwona Hobbs, ni rafiki yake ya Hobokile. Sasa mzee Hafidh Ali Saleh, Mzee Ali Saleh, asante, asante baba. Mzee Hafidh Ali Saleh amekitumikia chama chetu katika nyadhifa mbalimbali na ndiye mwenyekiti mstaafu wa kanda ya Pemba. Amemaliza utumishi wake mwezi huu, ni mwezi huu Mwezi huu, mwezi uliopita, miezi miwili iliyopita amekuwa mwenyekiti wa kanda na amemaliza utumishi wake miezi miwili iliyopita. Na leo tulikuwa tunajaribu kuhesabu kama kura zake zinatosha kuwa makamu mwenyekiti wa chama Zanzibar. Naomba nipendekeze mzee Hafidh Ali Saleh naye awe mjumbe wa kamati kuu yetu. Sasa ndugu zangu, katiba inasema wajumbe wasiozidi 6. Mimi nilitaka kujaza wote, lakini ushauri wa busara umeniambia hebu acha nafasi angalau moja, ili ikitokea, si mnafahamu zile, mnafahamu waliokuja siku za nyuma, kina mzee Sumaye, kina nani? Ikitokea mtu akapata ajali ya kisiasa kwingineko na tunataka aongeze nguvu kwetu, basi angalau kuwe na nafasi moja ya kumsetiri. Kwa hiyo tumeacha nafasi moja katika hizo 6, just in case tunahitaji Kuweka mtu tunayedhani atatusaidia siku za mbeleni. Kwa hiyo ndio maana naleta kwenu hawa watu watano naopendekeza muwathibitishe kuwa wajumbe wa kamati kuu ya chama. Godbless Jonathan Lema, Dr. Rugemeleza Albert Nshala, Rose Mayemba, Salma Musa Kasanzu na Sheikh Hafidh Ali Saleh. Waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu, wale wote mnaoafiki kwamba watano hawa wawe wajumbe wa kamati kuu ya chama chetu, naomba mnyooshe mikono tafadhali. Asanteni sana. Asanteni sana. Na wale wote wasioafiki watano hawa kujiunga kuteuliwa kuwa wajumbe wa kamati kuu ya chama chetu, nao naomba wanyooshe mikono. Nimeona mikono miwili kama sikosei. Kwa hiyo kuanzia tarehe hii ya leo, Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema, Dr. Rugemeleza Albert Nshala, Bi Rose Mayemba, Bi Salma Musa Kasanzu na Sheikh Hafidh Ali Saleh ni wajumbe wa kamati kuu ya chama chetu, na nawaomba tuwape pongezi zao, tuwape maua yao. Karibuni sana kwenye kamati kuu yetu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tuna muda kiasi gani? Karibuni sana. Asante. Waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu, mimi nimemaliza. Nisiwapotezee muda. Mnahitaji kwenda kulala. Mnahitaji kwenda kupumzika. Tumefanya kazi njema.